Bwana Yesu asifiwe, praise God. Ni mara tena naitwa mtumishi Donald Orodi, natokea maeneo ya Nairobi, mahali naitwa Mukuru kwa Reuben Industrial Area. Kanisa letu liko mahali pale, unaweza karibia siku ya Jumapili, kwa sababu siku ya Jumapili hii tarehe 11 tuko na ibada ya meza ya Bwana. Njoo tuanze na Yesu mwaka huu wa 2026. Tuanze na Yesu mwaka wa 2026. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba anayekula mwili wangu na kunywa damu yake, nami hukaa ndani yake na yeye hukaa ndani yangu. Yesu anapokaa ndani yako, maisha yako yote itakuwa ni maisha ya kubarikiwa. So nawakaribisha wote pande zote, ukiwa uko Nairobi, ukiwa uko nje ya Nairobi na unatamani kuunganika na sisi katika ibada hiyo. Kanisa linaitwa New Evangelical Ministry Prayer Center and Church. Njoo ufunguliwe, njoo upone, njoo ukombolewe, na Mungu akuweke huru na aponye maisha yako katika jina la Yesu. So njoo tukaabudu Mungu pamoja, njoo nikuombee, njoo nikupe nyota ya maisha yako, nyota ya baraka, nyota ya kazi, nyota ya ufanisi, na Mungu wa amani atakubariki na atakutenda mema. Ibada yetu tunakuanga na ibada ya Prophetic Healing and Deliverance Service. Hiyo ndio ibada tunakuanga na ibada ya prophecy, tunakuanga na ibada ya prophetic healing and deliverance, tunakuanga na ibada ya prophecy, tunakuanga na ibada ya healing na tunakuanga na ibada ya deliverance. So ukija katika madhabahu haya ya New Evangelical Ministry Prayer Center and Church utapata na hizi vitu vyote. Either utabiriwe shida zako, nitakutabiria shida zako, nitakuambia kile ambacho kinakutesa na kile ambacho kinakukula. Ikiwa Mungu atanizungumzia kuhusu maisha yako, nina uwezo wa kufungua kitabu chako ambacho Roho wa Mungu atakaponipatia. Na pia nyingine, tuko na ibada ya healing. Njoo wewe mgonjwa unayesumbuka na magonjwa, unayesumbuka na mateso, maisha yako haikui sawa. Njoo ukombolewe, njoo upone, ufunguliwe katika jina la Yesu. Na tuna ibada ya deliverance, wewe uliyefungwa ufunguliwe na ukombolewe katika jina la Yesu. Kwa maana maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba mitume waliwekelea watu mikono, aliwekelea wagonjwa mikono na wakapata uponyaji. Njoo siku hiyo tarehe 11 mwezi wa Januari 2026 iwe ni mwezi wako wa kwanza na Yesu, tukiwa na ibada ya meza ya Bwana. Njoo katika ibada hiyo na ufunguliwe na upone katika jina la Yesu Kristo. Shalom. May God bless you so much in Jesus name. Amen.